Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Wow.
Oh yeah.
Wow.
Tigo tunatambua na kuthamini hatua unazopiga kufikia malengo yako, na ndiyo maana tunakuzawadia cha wote.
Kwa kuanza, napenda kujishukuru mwenyewe.
Kwa kupambana tangu mwaka umeanza,
Kwenye jua, kwenye mvua,
Na wala sikukata tamaa.
Lakini pia
napenda kushukuru mtandao wangu wa Tigo
kwa kunipatia ninachotaka
ili kukamilisha malengo yangu.
Kuwa mmoja wa washindi 320 wa hadi shilingi milioni 1 kila siku kwa kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa au kwa kulipa kwa simu. Pia kuna bonus za papo hapo za dakika na SMS bure kila unaponunua vifurushi kwa Tigo Pesa. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua app ya Tigo Pesa ushinde. Huku kwetu ni cha wote.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Umoja wa wauzaji wa matunda ya Tanga sokoni Buguruni wa Matabu mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuendelea kutafuta masoko ya nje ya nchi yatakayowezesha kuendelea kuyauza matunda katika nchi hizo. Wakizungumza na Kurasa, wamebainisha kuwa kutokana na wingi wa matunda aina ya machungwa sokoni hapo kwa hivi sasa yamekuwa yakisababisha kuharibika kwa kiasi kikubwa kutokana na kukosekana kwa soko la uhakika.
Machungwa sasa hivi yanatoka Tanga, machungwa sasa hivi yanatoka Zalamoni. Kwa hiyo patisheni zote mbili hizo tunazo hapa sokoni Buguruni, na changamoto kwamba ni matunda mengi, wateja wamekuwa adimu, matokeo yake biashara zinauzwa kwa bei ya chini.
Serikali tunaiomba ituongezee masoko nje ya nchi kutokana na soko letu limekuwepo, machungwa yamekuwa ni mengi afu soko letu limekuwa ni dogo, biashara yani ni nyingi sana ya matunda. Kwa hiyo tunaomba wekezaji, serikali iweze kutuwekezea nchi ya nje, nje ya nchi.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi na madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe wamelalamikia tabia baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya kuwatoza tozo wanawake wajawazito ambazo zimekuwa zikisababisha kuwepo kwa idadi kubwa ya wanawake wanaojifungulia nyumbani kukwepa hali hiyo, jambo ambalo linatishia usalama wa afya ya mama na mtoto, ikiwemo kusababisha vifo vitokanavyo na uzazi. Malalamiko hayo yamebainishwa na madiwani katika baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Ukerewe wakati wa kujadili uwasilishwaji wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG iliyoibua uwepo wa kiwango kisichoridhisha cha wanawake wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Kata yangu ina zahanati 4 na kituo cha afya kimoja. Tatizo nilipata siku za hivi karibuni, wakina mama wanalalamika juu ya kutozwa fedha kwenye hospitali pale wanapoenda kliniki.
Hali hiyo ya kwenda kulipia vipimo inaleta madhara, kwa maana kwamba wamama wengi hawaendi kliniki kwa sababu ya kuogopa zile gharama.
Kuna tozo kwa wakina mama wajawazito mpaka anapokuja kujifungua na baada ya kujifungua siku 42.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda katika eneo la Kigogo Mwisho mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa ukarabati wa barabara inayotoka Kigogo Mwisho kuelekea Dampo iliyofungwa kwa sasa kutokana na kuharibika. Wakiongea na EATV, madereva hao wamesema kuwa wananchi wamekuwa wakipata kero ya usumbufu wa kutembea umbali mrefu kutokana na barabara hiyo kuwa mbovu, jambo ambalo kama serikali itaharakisha ujenzi wake, usumbufu na kero wanazopata wananchi kwa sasa zitaondoka.
Eneo hili sisi wengi wetu tunalichukulia kama eneo letu la kutafuta riziki ambalo ni eneo letu la kazi. Lakini changamoto kubwa hapa ni barabara hii ambayo imetoka hapa, ambayo abiria wetu wengi ni wa kutoka hapa kwenda dampo juu. Kwa hiyo barabara ni mbovu sana, na kila siku tunaona serikali wanazindua matawi yao, lakini hawaizungumzii barabara kana kwamba wataitengeneza.
Barabara imeharibika. Sisi hapa mbunge alikuja, tushaongea naye hapa, mbunge wa wilaya ya Kinondoni tumeongea naye kuhusu hiki kibarabara, lakini hatuoni lolote. Kaja hapa tumeongea naye vizuri, akasema ataturekebishia barabara. Mpaka leo hii barabara inazidi kuwa mbovu, vyombo vyetu vinaharibika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.